Muslim Center, Muslim Union, Arusha Islamic Center, Ismailia, the Islamic Foundation. Lakini tumealika pia na vituo vya watoto yatima. Sababu tunaalika Shehe wa Mkoa, mwanzoni tuliwaza jambo hili tulifanye kwa pamoja, tuwe na viongozi wa dini ya Kikristo na viongozi wa dini ya Kiislamu. Sasa tukaona orodha tulioipata peke yake ya maimamu, walimu wa madrasa na viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taratibu za dini, kwa kweli wanazidi 1000. Tukasema hatuna ukumbi wa kuweza kuchukua viongozi wote. Ndio maana tukashauriana kwanza tuanze na viongozi wa dini ya Kiislamu, lakini pia tuwaalike na viongozi wa dini ya Kikristo, ili watu wasijue wakasema kuna watu wamejifungia kule ndani wamesema mambo ambayo hatujayapata vizuri, lakini kwa sababu tuko wote inasaidia pia kuondoa maneno maneno. Lakini pia nilifanya mazungumzo nakumbuka na maaskofu karibuni wote. Nilizungumza pia na Askofu Sosi, Askofu Amani, Askofu Hotai, Askofu Masai, Askofu Mwizarubi. Tulizungumza wote pia namna gani mara baada ya kumaliza jambo hili na upande wa dini yetu ya Kiislamu, basi na upande pia wa dini yetu ya Kikristo na wenyewe tutafanyaje, kwa sababu tutahitaji pia kuwapata wachungaji wa madhehebu yote kama tulivyofanya hapa leo. Kama kuna tofauti, mimi binafsi hazinihusu kwa sababu mimi ni kondoo. Kondoo kote unakoenda ukiombewa, kama panakupa amani, unayapokea maombi hayo. Kwa mara baada ya hapo tutaandaa tukio hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, la kuwahusisha sasa na wenzetu upande wa dini ya Kristo, lakini na imani pia na wao watawaalika pia wenzetu wa Kiislamu ili tutakapojifungia tena nao wasiwe na maswali, mbona wamejifungia, kuna nini ndani yake. Lakini tambue pia uwepo wa ndugu yangu Ibrahim Shayo, mmiliki wa mabasi ya Ibra Line, na ameingia sasa hivi kwenye uwekezaji wa petrol station kule Moshi. Amekuwa ni rafiki yangu na ndugu yangu wa muda mrefu, na nimefurahi pia kuona mashehe wa Kilimanjaro mmekuja naye kwa sababu naye pia ni Alhaji. Nitaambiwa pia uwepo wa wataalamu wote kutoka Wizara ya Nishati ambao tunamshukuru sana. Tufikisheni salamu zetu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko, daktari, ambaye kupitia yeye ndio tumeweza kupata wataalamu, lakini pia kupitia yeye tumeweza pia kumpata na mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, huu mkutano ni wa kwako na najua unayo ndege leo ya saa 9 ya kurudi Zanzibar, baadaye uende Pemba ili uweze kushiriki kwenye shughuli ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inafanyika kesho, na najua viongozi wote wa nchi wako huko, na ni wakati mgumu kidogo wa kuweza kupata viongozi kipindi hiki, hasa ukizingatia kesho kuna jambo kubwa linafanyika kwenye pande moja wapo ya muungano wa nchi yetu. Sisi tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwenye kampeni yake ya masuala ya nishati safi ya kupikia, kwenye kampeni yake ya kuokoa mazingira, na tumesema tudili na makundi mbalimbali. Tulifanya kundi la walimu, na hatukufanya kundi la walimu kwa bahati mbaya. Tuliamini ukimuelimisha mwalimu umeielimisha jamii, kwa sababu mwalimu ana watoto wengi, ana watu wengi wanaomwamini, lakini pia ambao kila siku wanazungumza nao. Kwa tuliweza kuchukua walimu 5,000 bila kujali kama ni wa serikali au ni wa shule ya kulipia. Tuliweza kuwapatia elimu hiyo, lakini pia tukawapatia na kitendea kazi. Maana huu mtungi ni kitendea kazi, hii sio zawadi, kwamba ukifundisha kwa vitendo na tayari una kitu ambacho unacho inakuwa ni vizuri zaidi. Na tumesema mara zote tunapotoa mitungi kama hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, eti sio kwamba hawana uwezo wa kununua mitungi. Wengi hapa wanayo mitungi tayari, lakini tu ni sehemu ya kuongeza chachu kwenye jitihada na kazi kubwa hii ambayo inafanywa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumewafikia mama lishe, tumewafikia watu wenye ulemavu, tumefikia makundi mengi katika jiji letu la Arusha, na hiyo kazi bado inaendelea. Lakini kwa sababu nimepata hii nafasi, Na sitasema sana masuala ya nishati leo kwa sababu wataalamu wamesema, lakini wewe ndio msemaji mkuu pia utakuja kusema, na kwa sababu wizara yako ya mazingira inahusiana pia na masuala ya nishati safi, mimi nitaomba niseme tu machache ambayo kwa kweli sisi ametufanyia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo letu la Arusha mjini, na wananchi wenzangu na hasa viongozi wakubwa hao walioko hapa, wao ni mashuhuda na ni mashahidi kwa sababu yote aliyoyafanya yanaonekana. Sisi tunaporudi tufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutupatia mradi mkubwa sana unaoitwa mradi wa TACTIC. Wewe unajua ni mbunge wenzangu, wangependa huo mradi uwe kwenye kila jimbo, kila mbunge angependa awe nao. Lakini katika majimbo ya awali yaliyochaguliwa kama jimbo 11, na sisi watu wa Arusha mjini tumekuwa ni sehemu yake. Tunakwenda kujengewa barabara za lami, na hata juzi nilikuwa nimepita kule Engo Sheraton baada ya kuona kuna suasua, kazi kule inaendelea. Tunajengewa lami kilomita 4.8 kutoka pale NSK kushuka chini kule Engo Sheraton. Anatujengea barabara ya lami pia kule Olasiti, wameshaanza mchakato wa kumwaga ile lami kilomita 4, na yenyewe pale mkandarasi yupo kule, kazi inaendelea. Lakini matumaini yetu pia mradi wa TACTIC uende ukajenge masoko mapya, soko la Kilombero, maana wenzetu kuna msikiti pale Kilombero wamekuwa wanalalamika sana, wakati mwingine miundombinu ya maji taka imekuwa inawasumbua. Tunaamini pengine kwenye kwenda kujenga soko jipya na soko likihamia upande mwingine, pengine ile adha itaweza kupunguka kwenye eneo hilo. Lakini tunakwenda kujenga na soko la kwa Mlombo maarufu kama soko la mnyama. Lakini tunategemea pia mradi wa TACTIC uende ukatujengee stendi ya kisasa ya jiji la Arusha ambayo ndio kilio chetu cha muda mrefu. Miradi ya barabara imeshaanza, wakandarasi wako site, lakini stendi ni bado. Na hiyo kwa sababu ni miongoni mwa wateule wa Mheshimiwa Rais, tungependa hizi salamu zetu uende nazo. Tenda ilishatangazwa toka mwaka jana, mwaka 2024, tarehe 19 Januari, lakini mpaka leo bado mkandarasi hajafika site. Nimeuliza swali zaidi ya mara 4 bungeni, tumepewa muda kadhaa ambao mkandarasi atakuja. Hata bunge lililopita la mwezi wa 11 pia niliuliza swali, tukaahidiwa mwezi wa 12 atapatikana mkandarasi na mwezi wa kwanza huu mkandarasi ataripoti site. Lakini mpaka leo bado mkandarasi hajaripoti site. Na kwa sababu tunakwenda kuanza vikao vya bunge, nitakwenda kuuliza tena hili swali mpaka tupate suluhisho na majibu yanayoonekana kwa macho ya binadamu. Lakini tunamshukuru pia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu yetu ya barabara. Ukienda pale Kijenge Ngulelo, mkandarasi yuko site, lami inaendelea. Ukienda Boma Siala kule kwenyewe pia mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Ukienda kule Moshono kona ya Kiserian, mkandarasi yuko site na kwenyewe pia kazi inaendelea. Ukienda kule Muri yetu kutoka kituo cha afya kuja hadi kituo cha polisi kwa Shangazi, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Ukienda Mianzini Ngaramtoni, tulikuwa tujuzi pale na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, mkandarasi pia yuko site na kwenyewe pia kazi inaendelea. Kwa hiyo unaona kabisa kazi katika jiji letu inaendelea, na sasa hivi tunaweka lami pia pale Kaloleni na kwenyewe pia mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Lakini bado pia Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kununua mitambo ya kurekebisha barabara, na hizo fedha tayari zipo jiji la Arusha. Mkurugenzi wa jiji aliniambia ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba ile mitambo inaingia barabarani kwenye maeneo ambayo TARURA hawawezi kufika, TANROADS hawawezi kufika, basi tutanunua malori yetu ambayo malori yameshafika tayari, tutanunua hizi grader pamoja na lola ili mwisho wa siku na vile vijiko tuweze kuchukua vifusi vilivyopo maeneo yenye changamoto ambako TARURA kwa mujibu wa sheria barabara zile hawazihudumii au TANROADS, basi tukachonge wenyewe barabara zetu, tuweke vifusi ili kero kubwa na kilio kikubwa cha barabara kiweze kupungua katika jiji letu la Arusha. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa tuangalia kipekee wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Lakini pia ametupatia bilioni nyingine 2 kwa ajili ya kuweka barabara ya lami. Kama mnafahamu barabara ya Eso Longdong, mataa ya Eso pale makaburi ya Baniani kushuka kule chini, ambayo itaunganisha sasa kata ya Unga Limited pamoja na kata kule ya Sokoniwani. Niliambiwa kwamba mpaka tenda ilishatangazwa, wakati tutapata mkandarasi na kazi itaendelea. Lakini pia tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu tayari tumejulishwa, kwa sababu tumekuwa tunaipigia debe sana barabara yetu ya kutoka uwanja mdogo wa Kisongo, airport ya Kisongo kuja hadi Kilombero. Kumekuwa na foleni kubwa, lakini mbaya zaidi kumekuwa na mafuriko kwenye kata kama za Sombetini, Usunyai, Unga Limited yenyewe, Sokoni Wani, karibuni wa ukanda wote. Tuliamini kwamba barabara ya njia nne ikijengwa, tuliambiwa pia itajenga na mitaro mikubwa ambayo itakuwa inachukua yale maji na kuyaingiza kwenye maeneo yenye mito ili hiyo changamoto iondoke. Tunafurahi kuambiwa kwamba tayari pembuzi yakinifu umeshakamilika na tulijulishwa pia gharama ya kulipa fidia pale inatakiwa kama kiasi cha bilioni 10, na tumeahidiwa kwamba bilioni 10 zitatafutwa, na tunavyokwenda kwenye bunge hili sasa hivi tutakwenda kuikumbusha serikali umuhimu wa kutoa hizo fedha ili fidia ilipwe na baadaye michakato ya kutangazwa tenda ianze, ili yale maono aliyokuwa nayo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa jimbo la Arusha mjini yaweze kuonekana. Lakini pia ilishatangazwa tenda kwa ajili ya kujenga barabara ya lami ya kutoka pale kona ya Mbauda kushuka hadi chini kwa Mlombo na kuunganisha kile kipande cha kule Moshono kwenda Fun Retreat kushuka huku chini kuja Xelian. Lakini bahati mbaya yule mkandarasi alipewa kupitia mradi wa Arusha Kibaya Kongwa. Alisha saini mikataba na wabunge wote tuliitwa pale kwenda kushuhudia, lakini mpaka leo mkandarasi bado hajafika site. Kwa hiyo tukienda bungeni tutakwenda pia kuikumbusha serikali, kwa sababu kazi ya Daktari Samia ilishakamilika. Alishatoa maelekezo, mkandarasi alishapatikana, lakini mpaka leo bado hajafika site. Mimi kama mbunge ni wajibu wangu kuuliza, kupata majawabu ili niweze kuwapa majibu wananchi wenzangu wafahamu tulipo na tunapotakiwa kwenda kama jimbo. Lakini pia tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa elimu, ametufanyia mambo makubwa sana. Mimi sijajua jimboni kwako, lakini sisi hapa Arusha kwa miaka hii minne ametujengea shule mpya 5 za sekondari, tena nyingine za gorofa. Jengea shule ya sekondari, ukienda kwenye kata ya Unga Limited ipo pale shule ya gorofa. Kajenga shule ya sekondari kule Muriet, inaitwa Muriet Mlimani. Amejenga shule ya sekondari hapa kwenye kata yetu ya Sekei. Kajenga shule ya sekondari kule Moshono wanaita Kalimaji. Kajenga shule ya sekondari na Olmot, kuna mtaa unaitwa Milongo Ine. Kwa hiyo shule kata 5 amejenga shule za sekondari pamoja na shule za msingi tena zote za gorofa. Kajenga Nafco kule Olmot, lakini amejenga pia na shule ya msingi kule Lemala inaitwa shule ya Masai. Kwa hiyo sisi tunaposema tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru kwa sababu matendo yake yanaonekana. Hata kama kuna mtu una jambo lako, lakini kwenye kazi lazima utakubaliana nayo, kwa sababu zamani nyinyi mnajua tulikuwa tukijenga shule lazima tufanye msalagambo, wananchi wanatakiwa wachangishwe fedha hivi na hivi. Toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan hizo changamoto hazipo tena. Lakini tunamshukuru pia kwenye upande wa afya, kafanya maboresho karibuni kila mahali. Leo anatujengea kituo cha afya kipya kabisa kule Olmot, na nilipita juzi pale kukiona. Tayari tumeshalipia kiwanja kwenye kata ya Sokoniwani na zimeshakwenda fedha tayari milioni 400. Tunajenga pia kituo kipya cha afya kule Sokoniwani. Tumeboresha kituo chetu cha Kaloleni, tumeboresha kituo chetu cha kule kwenye kata ya Lelai, tumejenga kituo kipya cha afya kwenye kata ya Olasiti. Kwa hiyo ukiangalia kwenye sekta ya afya kila mahali kazi inaendelea. Nenda tunajenga hospitali ya wilaya sasa hivi pale Njiro. Nenda kaangalie kwenye hapa Mount Meru. Sasa hivi tuna mpaka CT scan. Zamani ulikuwa ukienda ukitaka kupata x-ray unaambiwa nenda kwenye zahanati fulani kapime afu lete majibu. Daktari Samia leo kaleta x-ray ya digital na x-ray ya kawaida. Na wananchi wenzangu hawa ni mashahidi kwa sababu wakienda pale wanapata hizo huduma. Naomba tumpongeze tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kazi kubwa anaifanya. Lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea uwanja wa mpira wa kisasa. Tulipokuwa bungeni kule, kila mbunge angependa uwanja ule uende kwake, kwa sababu uwanja ukienda unakwenda na fursa nyingi. Sisi uwanja ule unajengwa kiasi cha shilingi bilioni 286. Ni uwanja ambao kwa kuwepo kwake tu utapeleka fursa nyingi. Tumepeleka proposal sasa hivi ya kujenga barabara. Tunataka tujengee pale kilomita kama 17. Tumependekeza barabara ya Njoro kutoka Lake Oil pale na yenyewe pia iweze kuwekwa lami ishuke mpaka chini Bondeni City kule. Tumependekeza barabara ya kutoka shule ya Olmot pale sekondari ije mpaka kwenye eneo la mpira, na barabara ya kwenda kwenye mamlaka yetu ya maji ya Usa makao makuu kule yaliko. Kama uwanja usingekuwepo kupeleka nguvu ya pamoja ya kujenga barabara za lami, pengine isingekuwa ni kazi rahisi. Kwa tunapoona Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea miradi mikubwa ya namna hiyo ambayo inasaidia kuboresha miundombinu katika jiji letu, ni busara tukaendelea kumuunga mkono, na kwa sababu ni ada yetu kwamba rais anapogombea mara nyingi huwa anapewa temu mbili. Sasa hivi hii ni temu ya kwanza na kwenda kumalizia. Mimi kama mbunge wa jimbo na mwananchi mwenzenu Ningetamani sana kuona tunamuongezea tena miaka mingine mitano ili tuweze kufaidi haya matunda ambayo anatupatia wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Nyinyi mtafahamu siku za nyuma fursa nyingi zilikimbizwa kutoka Arusha. Na nyinyi viongozi wa dini mnafahamu. Mikutano mingi mikubwa mikubwa ilipelekwa Dar es Salaam, ilipelekwa Dodoma. Leo tumeona toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan, mikutano ni mingi. Wakati mwingine ukichelewa kubuku ukumbi, hata ukumbi huwezi kupata. Mikutano inavyokuja sisi kwetu ni fursa. Watalala kwenye mahoteli yetu, watalala kwenye hizo gesti zilizopo, watapanda pikipiki, bajaji, watapanda teksi, watasaidia kuongeza uchumi katika jiji letu. Watakwenda kununua mafuta kwenye sheli kama unauza mafuta, watauza vyakula kina mama, kwa sababu ukienda kulala hotelini ukila mayai, kama kuna mtu anafuga kuku kule atauza kuku wake, atauza mayai, ukila nyama ng'ombe watauzwa, kama una mchele. Kwa hiyo unaona ni mikutano hii sisi kwetu inaongeza fursa za kiuchumi. Lakini pia kubwa zaidi ametusaidia kwenye sekta ya utalii. Wakati wa corona kazi ilikuwa ni kubwa, kila mtu ajira zilikuwa zimepotea, na wengi hapa vijana wenu mliokuwa nao walikuwa wananufaika na masuala ya utalii. Leo tunavyozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour, utalii umerudi, watu wa mahoteli wanafanya kazi, lakini pia hata hii fursa ya uwanja pia italeta watu wengi, kwa bado mambo yatakuwa ni mengi zaidi. Kwa sisi kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mambo anayotufanyia ni mambo makubwa na tungependelea kwa kweli tuendelee kuyapata. Namna pekee ya kuyapata ni kuendelea kuwa naye na wala hakuna namna nyingine. Kwa sisi kazi yetu kama alivyosema Shehe wa mkoa ni kuendelea kumwombea afya njema na Mwenyezi Mungu aendelee kupa maisha marefu ili aendelee kutuhudumia na kusaidia kwenye masuala yanayohusiana na maendeleo. La kwangu la mwisho, wakati nakukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu tunayo changamoto moja ambayo imekuwa kubwa kidogo. Sasa hivi watoto wengi wamechaguliwa kwenda kidato cha kwanza, lakini kuna kilio cha wazazi kwamba watoto wengi wamepangiwa shule za mbali na maeneo wanayoishi, kiasi ambacho gharama zinakuwa kubwa sana za nauli. Pengine mtu anabidi apande magari mawili matatu, ambayo inaongeza pia gharama za maisha za kila siku za watu wetu. Wakati juzi nafanya ziara kwenye kata ya Sokoniwani na nilipokuwa kwenye kata ya Sinoni na kule Muriet, wananchi wenzangu walinieleza hayo maneno. Nilimuuliza pale afisa elimu, nikamwambia mfano hii kata tuliyopo hapa, je, watoto wake wamepangiwa kwenye kata nyingine? Akaniambia ndio. Nikamuuliza tena, je, hao watoto wa kata nyingine nao wamepangiwa hapa? Akaniambia ndio. Sasa nikamwambia kama una mtoto mfano wa Muriet, kuna shule Moivalo, mtoto wa Muriet umempanga Moivalo, alafu umemchukua wa Moivalo umempanga Muriet, pale nadhani kuna jambo halijaangaliwa vizuri. Yule wa Moivalo angepangwa Moivalo, wa Muriet angepangwa Muriet. Kama idadi itakuwa kubwa kwenye kata fulani, basi kuna haja ya kujenga hoja na kujenga shule nyingine, basi tujenge hoja hiyo. Lakini tunaona kabisa kama wataalamu wetu wa elimu kupitia ofisi ya mkurugenzi wakikaa wakafanya uchambuzi wa kina, bado wana uwezo wa kupunguza changamoto kwa kiwango kikubwa. Kama mtu anatoka kwenye kata fulani ametolewa hapa, angalau mtoto wa Moivalo hata ukimpeleka Moshono kwa sababu pale ni karibu, lakini ukimtoa mtoto wa Moivalo ukampeleka Telat, utakuwa umempa mzigo mkubwa sana mzazi wa eneo hilo. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tutakwenda kukaa na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji ndugu yetu Kayombo, mkurugenzi ambaye ni mchapakazi na ni msikivu, pamoja na idara yake ya elimu, twende tukashauriane namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanawafanyia reallocation, wanawapangia kwenye maeneo ambayo si mbali sana maeneo yanayokaa, ili tupunguze vilio ambavyo tumevipata kwa wananchi wenzetu wa jimbo la Arusha mjini. Kwa kumalizia, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo, rafiki yangu wa muda mrefu, ni mbunge mwenzangu. Sisi watu wa Arusha umetusaidia vitu vingi. Nakumbuka hata ukiwa naibu waziri wa mambo ya ndani tulikuwa na changamoto kubwa sana hapa ya watu wa bajaji pamoja na watu wa boda. Kwa kuna mizengwe mingi sana. Lakini tulivyokushirikisha ulikuja hapa ukaitatua, na watu wa bajaji kwa kweli mpaka leo wanakumbuka. Hata walivyosikia unakuja kwenye mkutano huu wakataka waombe na wao niwaalike, nikamwambia sasa hapa ni kwa maimamu na walimu wa madrasa, ili uweze kufika hapa kuna qualification takiwa uwe nazo, maana kila mtu angependa kuwa imamu, lakini sasa Kama huijui juzu amma, yani huwezi kujua kama unaanza na alifu alafu unamaliza na ama ya tasaluna, sauku unakuwa sio mahali pake. Kwa hiyo tukifika mahali pengine huko tunaweza tukanani, maana Sheikh Shabani watu wengine wakiniona hivi hawajui kama nimepita pita kidogo. Maana kama kuna sura nilikuwa naipenda mimi ni Al-Hataka Hadithul Hashi. Nilikuwa nikisimama nikisoma, kwa kweli watu walikuwa wanatafutana kwa sababu kwenye Qur'ani sauti yangu inabadilika kidogo. Kwa sababu unajua unapotamka maneno ya Mwenyezi Mungu hata sauti pia inakuwa mubashara. Asanteni sana. Naomba nitumie fursa hii kukuomba Mheshimiwa Naibu Waziri uje tupe maelekezo yako na salamu zako, lakini tufikishie pia na salamu zetu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Arusha oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mwambie jirani yako Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena. Asanteni sana.